IBRAHIM Traore miongoni mwa viongozi vijana katika bara la Afrika na rais wa Burkina Faso anatajwa kuleta mwelekeo mpya katika bara la Afrika. Anatajwa kama Muammar Gaddafi aliyekuwa rais wa Libya aliyetaka kuifanya Afrika kuwa moja na kuwa na mapinduzi makubwa katika kila nyanja. Basi endelea kuwa nami uweze kufahamu mengi juu ya namna IBRAHIM Traore, rais wa Burkina Faso, anavyoleta mwelekeo mpya katika bara la Afrika. Naitwa Adam Hussein na huu ni Ulimwengu wa Siasa, tukijadili Burkina Faso chini ya IBRAHIM Traore. Burkina Faso, taifa lisilo na bandari katika Afrika Magharibi, limekuwa na sifa ya ustahimilivu wake baada ya changamoto nyingi. Chini ya uongozi madhubuti wa Rais IBRAHIM Traore, Burkina Faso sasa inaweka mwelekeo mpya kwa uongozi wa Afrika, ikionyesha kwamba utawala wenye kuleta mabadiliko na sera zenye dira zinaweza kuweka njia ya maendeleo endelevu, amani na ustawi. Ni kama ni alfajiri mpya nchini Burkina Faso. IBRAHIM Traore aliyechukua mamlaka katika mapinduzi mwaka 2022 licha ya kukosekana kwa utulivu wa kisiasa na kuongezeka kwa vitisho vya usalama kutoka katika makundi yenye itikadi kali, kupanda kwake madarakani kuliashiria mabadiliko makubwa katika uongozi wa nchi kwa ahadi ya kurejesha utulivu, kukuza ukuaji wa uchumi na kuimarisha mshikamano wa kijamii. Mtindo wa uongozi wa Traore unajumuisha mkabala wa kiutendaji wa kiutawala, kujitolea kwa uwazi na kuzingatia maendeleo jumuishi. Bwana Traore anatajwa aina ya uongozi wake ni kama ule wa Muammar Gaddafi ambao watu wa Magharibi walimuona ni kama dikteta. Utawala wa IBRAHIM Traore una msisitizo mkubwa katika kuimarisha utawala wa kidemokrasia licha ya kuingia kijeshi na kuchukua mamlaka. Kwa kutambua umuhimu wa utawala jumuishi na shirikishi, Traore ametekeleza mipango kadhaa ya kisiasa inayolenga kuimarisha mchakato wa kidemokrasia. Hizi ni pamoja na juhudi za kuhakikisha uchaguzi huru na wa haki, kuhakikisha uwazi katika shughuli za serikali na mapambano dhidi ya rushwa. Chini ya uongozi wa Bwana Traore nchini Burkina Faso imeshuhudia kuanzishwa kwa taasisi huru za kusimamia uchaguzi na kuhakikisha uwajibikaji katika ofisi za umma. Hatua hizi sio tu zimeimarisha mfumo wa kidemokrasia wa nchi, lakini pia zimeongeza imani ya umma kwa serikali pia. IBRAHIM Traore, kiongozi mahiri, hivi karibuni alipunguza mishahara ya mawaziri na wanasiasa kwa asilimia 30 huku akiongeza mishahara ya wafanyakazi wa serikali kwa asilimia 50. Alikataa kupokea mshahara wa rais na marupurupu huku akiendelea kupata mshahara wake kama kamanda wa kijeshi kila mwezi. Miongoni mwa maeneo muhimu ambayo Bwana Traore amefanyia mabadiliko ni pamoja na katika maeneo ya uchumi na maendeleo ya watu. Wakati huu dira ya kiuchumi ya Bwana IBRAHIM Traore kwa nchi ya Burkina Faso inategemea mseto na maendeleo endelevu. Utawala wake umeweka kipaumbele katika sekta kama vile kilimo, madini na nishati mbadala ili kuongeza ukuaji wa uchumi. Lengo ni kupunguza utegemezi wa nchi kwenye vyanzo vya jadi vya mapato na kuunda uchumi thabiti na shirikishi. Uongozi wa Bwana Traore ni mpango wa kitaifa wa mabadiliko ya kiuchumi NETP ambao unalenga kuongeza tija, kuunda nafasi za kazi na kuimarisha viwango vya maisha. Mpango huo unajumuisha uwekezaji katika miundombinu, elimu na huduma za afya pamoja na msaada kwa biashara ndogo ndogo na zile za kati SMEs ili kuchochea uvumbuzi na ujasiriamali. Katika eneo lingine ambalo Bwana Traore amelisimamia vilivyo ni katika usalama na ushirikiano wa kikanda. Usalama unasalia kuwa wasiwasi mkubwa kwa Burkina Faso, haswa kwa kuzingatia vitisho vinavyoendelea vinavyotolewa na makundi yenye itikadi kali katika eneo la Sahel. Rais IBRAHIM Traore amepitisha mkabala wa kina wa kushughulikia changamoto hizi, akiunganisha juhudi za kijeshi na mipango ya kijamii na kiuchumi ili kukabiliana na sababu kuu za kiitikadi. Utawala wa Traore pia umeongeza uwezo wa vikosi vya usalama katika nchi ya Burkinabe, Kupitia mafunzo na vifaa, huku pia ukikuza ushirikiano wa karibu na washirika wa kikanda na kimataifa. Burkina Faso ni mwanachama muhimu wa G5 Sahel, shirika la kikanda linalolenga kupambana na ugaidi na kukuza utulivu katika eneo la Sahel. Traore sio tu anajaribu kulinda taifa lake, lakini pia anachangia amani na usalama wa kikanda. Kadhalika, katika ushirikiano wa kimataifa, Bwana Ibrahim Traore kwa mara ya kwanza miongoni mwa marais ambao aliwahi kukutana nao ni rais wa Urusi Vladimir Putin, na hii ni kutokana na ukweli kwamba eneo la ukanda wa Sahel lilikuwa katika mashinikizo kutoka nchi za magharibi ikiwemo Ufaransa pamoja na Marekani. Hata hivyo, Bwana Traore maeneo mengine anayoyahakikisha kwamba yatakuwa tulivu ni pamoja na ushirikishwaji wa jamii na kuzingatia haki za binadamu. Maono ya Traore kwa Burkina Faso yanategemea ushirikishwaji wa jamii na ulinzi wa haki za binadamu. Serikali yake imetekeleza sera zinazolenga kukuza usawa wa kijinsia, kulinda haki za watoto na kuhakikisha kuwa jamii zilizotengwa hazisahauliki. Moja ya mipango muhimu ni mpango wa uwezeshaji wanawake ambao unalenga kuongeza ushiriki wa wanawake katika siasa, biashara na sekta nyinginezo. Utawala wa Traore umechukua hatua muhimu kushughulikia udhalimu wa kihistoria na kukuza upatanisho. Hii ni pamoja na juhudi za kuchunguza na kushtaki uhalifu uliofanywa wakati wa serikali zilizopita, pamoja na juhudi za kusaidia wahasiriwa na familia zao. Vitendo hivi ni muhimu kwa uponyaji wa majeraha ya zamani na kujenga jamii yenye haki na mshikamano. Huyo ni Ibrahim Traore ambaye amekuwa ni kioo kwa nchi za Kiafrika, ingawa alichukua madaraka kwa mtutu wa bunduki. Mtazamaji wa The World News, kupitia kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa utaweza kufahamu mengi, na wakati huu tumekuwa tukimjadili Bwana Ibrahim Traore, rais wa Burkina Faso, ambaye ni miongoni mwa marais vijana anayetajwa kwamba analeta mapinduzi makubwa katika nchi ya Burkina Faso. Basi endelea kuwa nasi wakati wote, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Damu Hussein.